Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa imepita kitambo kiasi tokea kocha Nasreddine Nabi, Profesa Nabi aweze kuondoka ndani ya Jangwani kwa maana ya Young Africans kwa mafanikio makubwa. Stori zikatoka kwamba anahitajika na moja ya timu pale Afrika Kusini, lakini mwisho wa siku basi Nabi akawa hakwenda na akawa ameendelea na maisha yake, lakini hivi sasa imetangazwa rasmi kwamba amejiunga na mabingwa wa ligi kuu ya Morocco kwa msimu uliopita, kwa maana msimu wa mwaka 2022-2023 amejiunga na FAR Rabat kutokea pale Morocco, moja kati ya ligi bora kabisa barani Afrika. Kocha Nabi ametangazwa kupitia ukurasa rasmi wa FAR Rabat wa Instagram na wameweka picha ikiwa inaonyesha kwamba hivi sasa ndio kocha atakayekwenda na kuiongoza timu hiyo kwenye msimu ujao wa mashindano ya kimataifa, hali kadhalika michuano ya pale Morocco. Ya Nabi anajiunga na FAR Rabat akiwa ametoka na historia kubwa nchini Tanzania chini ya Young Africans ambaye alikuwa akiongoza, ambayo ameondoka Young Africans akiwa amefanikiwa kuwafikisha fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, rekodi ambayo ilikuwa haijawahi kuwekwa tokea Young Africans ianzishwe. Young Africans wakiwa wameshinda pia ligi kuu ya NBC Tanzania bara, hali kadhalika kombe la shirikisho la Azam Sports, unaona kwa maana FA. Kwa hiyo Nabi aliondoka kwa heshima kubwa Tanzania. Hivi sasa manake Nabi atakuwa anakutana na timu za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, ukizingatia kwamba ni suala la kawaida timu za Tanzania kupangwa na timu kutokea pale Morocco. Lipi ambalo Nabi anakwenda kulifanya ndani ya FAR Rabat? Ni suala tu la kumpa muda na binafsi naamini kwamba anaweza, na uzuri ni kwamba ameenda kwenye ligi yenye ushindani zaidi, na kocha bora huwa anapimwa kwenye ligi bora vile vile. Anapokuwa anakutana na timu bora, ndo hapo unaweza ukapata kipimo cha kocha bora vile vile. Timu ngumu zinamfanya kocha kuonekana ni the best, kama ilivyokuwa tu kwa Young Africans. Na hakupewa nafasi kwenye michuano ya kimataifa, lakini akaja akavunja rekodi na kuonyesha kwamba always the best coach come from the best team from the best competitions. Na hapo ndipo Nabi akawa ameandika historia. Vipi, una neno gani la kuweza kumwambia Profesa Nabi ambaye kwa hivi sasa nakwenda kuwa kocha mkuu wa FAR Rabat ya pale Morocco? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi.